Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala bala arabiyun fil masjidi faqama an-nasu ilayhi liyaqa'u fihi faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam da'uhu wa ariqu ala bawlihi sijlan min ma'in au dhanuban min ma'in fa innama bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirina, rawahu al-Bukhari. As-sajlu bi fathi sin al-muhmala wa iskan al-jimi, kasema sajlu wa hiya dalu al-mumtali'atu ma'an wa kadhalika adh-dhanub. Jana nimetoka kumfahamisha mtu kitu kinaingia tena kwenye somo hili hili. Okay. Yeye anasema Sheikh Msabah, bwana wewe unapenda sana kuja na mambo mepesi mepesi. Yeye kidogo ni katika wale watu wa aina ile tunayosema ile, Basi anasema unapenda sana kuleta mambo mepesi mepesi. Lakini ile mambo ya adinu yusru na nini haikusudiwi kwenye mambo haya ya tabia na maisha na nini, inakusudiwa katika mambo mengine. Akajaribu kuleta yeye tawili anazoleta hizo. Sikumwacha bwana. Nikamwambia kwanza inahusu kwenye ibada, na tumeiona vizuri wazi wazi kwenye Suratul Baqara katika aya ya saumu. Mwisho akasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul. Kwani ilikuwa nini pale? Si mambo ya kufunga. Kwa hivyo ugumu hautakiwi katika ibada, maana kufunga ni ibada. Kwani pale kwa tunazungumzia mambo ya kutafuta riziki? Pale kwa tunazungumzia ibada. Nikienda naye sana na ikiwemo hadithi hii. Sasa hebu tuione hadithi hii inasema hivi. Bala arabiyun, alimwaga kojo, alikojoa au alibaua bedui mmoja fil masjidi, msikitini. Utajiuliza wewe, anakojoa msikitini mtu eh? Si watu wakaja wakasema ni sunna kukojoa msikitini. Maana huyu bedui alikuwa mtu gani mpaka aingie msikitini akakojoe? Kafiri au Muislamu? Ndio kule tunakosema kuwa ndani ya jamii ya watu wa Madina kulikuwa kuna binadamu wana tabia tofauti tofauti. Mabedui walikuwa na tabia zao tofauti, lakini kubwa ni lile ndio kulisema kwamba bedui huyu alipata moyo kiasi gani kukojoa msikitini, kama msikiti ungekuwa umesakafiwa na una mazulia au majamvi. Inaonekana ule msikiti ulikuwa banda. Kwa hivyo kaingia akamkuta Mtume na masahaba wako kwenye mambo ya darsa, wanamuuliza maswali. Yeye akaenda kama kule nyuma kwenye AC kule kipembe kile au kipembe kile cha mwanzo kule. Akageuka akaumwaga mzigo. Fya! Na pia inaonesha wazi kuwa msikiti haukuwa na vyoo. Watu walikuwa wanajisaidia maeneo mengine mabondeni na wapi. Kwa hivyo akaliona banda ili hapa naweza kuuachia mzigo. Akageuka kwenye kipenu akawa analimwaga nini? Kojo. Ndio bala. Arabiyu, lakini katajwa wazi wazi. Ni jitu linaloishi majangwani, lina namna fulani ya kukosa ustaarabu hasa kwa wakati ule. Faqama nasu ilayhi, watu wakasimama kwa ajili yake, liyaqa'u fihi, ili wamuingilie, wamwangukie, maana yake ni wampige, labda wamtukane, wamshambulie, wamfanyie jambo baya. Ndio mradi wake, usije ukatafsiri kitu kingine chochote. Waqa'a ala waqa'a fihi, ili wamshambulie au wamzuie, wamtukane, wampige, wamfanyie jambo baya. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema da'uhu, mwacheni. Anakojoa msikitini, mwacheni kwanza amalize mzigo. Na hapa washereheshaji wanasema Mtume alitumia busara kweli. Sababu yule jamaa kama ingekuwa hajamaliza ule mkojo, akaona watu wanamfuata, ingebidi atoke. Akitoka angeumwaga zaidi kuliko pale. Maana sasa ingekuwa ndo anachora mistari ya saa. Umenifahamu vizuri hapo? Ungekatika. Na pia wakasema kama ungekatika angeweza kupata tatizo la kiafya pia. Kila kitu kinaweza kuleta athari zake. Lakini kwa bedui na tabia yake haukukatika alipoona watu, wala usingekatika, ungeendelea kumwagika tu, lakini angeusambaza zaidi. Hii ni watu washereheshaji. Akasema mwacheni kwanza amalize. Akamaliza ngoma yake. Wa ariqu, na mwagieni, ala baulihi, juu ya yule mkojo wake, sajlan min ma'in, ndoo ya maji, au dhanuban, au kinu, min ma'in, cha maji. Sajlan inakuwa ni ndoo na dhanubi inakuwa kinu. Lakini kumbuka kuwa zamani vyombo vya plastiki na vya bati havikuwepo kwa matumizi makubwa sana. Kwa hivyo ilikuwa vyombo vyao ni vya mbao. Kwa hivyo ilikuwa kama kinu au kibia.
Ni chombo cha mbao kinachowekewa nini? Maji. Kwa hivyo mwagieni chombo hicho, ndo dhanubu. Dhanubu kinakuwa ni nini? Kibia au kipimo. Wa inna lilladhina dhalamu dhanuban mithla dhanubi ashabihim fala kipimo fulani cha kujaza maji. Akasema, lakini sasa tazama, baada ya hapo akawaambia fa innama bu'ithtum muyassirina, na kwa hakika si vinginevyo mmetumwa mwepesishe, wala mtubathu muasirina, wala mjatumwa mfanye ugumu. Haya ndo maneno ya msingi kabisa ya kushika, kwamba nyinyi mmetumwa kuja kufanya wepesi, sio kufanya nini? Ugumu. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Hasa ukimwona mtu analeta ugumu katika mambo ya dini, hajafahamu. Umenifahamu? Mtume salamu anasema mmetumwa nyinyi kwenda kuwepesisha, sio kwenda kuleta nini? Ugumu. Tena kwa kiwango cha kumvumilia mtu anayekojoa msikitini. Subira ndogo hiyo, kubwa sana, ili baadaye uje umfahamishe. Na riwaya washereheshaji wanasema Mtume baada ya pale alimwita yule bedui akamwambia, bwana wewe, kama unataka kujisaidia sio humu, kuna maeneo yake, hapa ni watu wanafanya nini? Ibada. Lakini ile kusema yaletwe maji yamwagiwe ili mkojo upate kwenda chini, inaonyesha wazi kuwa msikiti ule ulikuwa haujasakafiwa, na la pili wala hauna mazulia wala mabusati, lilikuwa ni banda tu. Na ndio maana sasa ikawa kuingia na viatu si kioja. Umenifahamu? Kuingia na kiatu si kioja. Lakini sasa hivi kwa jinsi tulivyotengeneza misikiti yetu, viatu vikae nje, mtu asiingie navyo ndani. Na kwa vile kusema sunna kusali na kiatu isiwe ichukuliwe kwenye mguu tu na kiatu, na msikiti nao sunna yake basi iwe uwe kama banda la karafuu, uwe haujasakafiwa wala hauna nini chini, hauna mazulia. Sasa kama wao wanaitaka sunna ya kuingia msikitini na viatu, waanze na hii sunna ya kutengeneza misikiti ambayo haijasakafiwa wala haina mazulia, ili akitokea bedui aweze angalau kukojoa, halafu pamwagwe maji, halafu aitwe anasihiwe. Sijui tumefahamiana? Maka unachukua kitu kimoja tu halafu kile chengine huchukui. Kwani huo msikiti ulioingiwa na viatu ulikuwa vipi mpaka wewe ukaingia na viatu ndani ya msikiti huu? Halafu nao na wafadhili matajiri, kwani wasikutengenezee msikiti usiokuwa na mazulia wala usiokuwa na sakafu ili uweze kuingilia na viatu? Uje uingie na viatu humu kwenye msikiti yetu ambao tunasali na mazulia na maesi na huko shakanyaga mavi ya paka, utuletee tabu. Twendeni. Wengine ndio wamekuja na mpya, viatu vinatengenezwa maalum vinawekwa msikitini kwenye makabati, halafu wanaingia bila viatu, halafu wanavitoa vile viatu wanavaa wanasalia. Hii manake sasa humo mna sunna na bidaa. Sasa kwani wakati wa Mtume ndio ulipokuwa kuna viatu vimewekwa msikitini, halafu mtu akiingia achukue asalie? Sasa wanatengeneza sunna au wanatengeneza ushindani? Mambo mbalimbali. Tutafute na mabedui basi wakuja kukojoa msikitini ili tuipate sunna ya bedui kukojoa msikitini, ipatikane sunna kumwagia maji. Hatuendi namna hiyo bwana. Huo ni umbumbumbu eh? Rawahu al-Bukhari. Bahati nzuri hadithi kaipokea nani? Asema as-sajlu bi fathi sin al-muhmala wa iskani al-jim, sajlu wa hiya dalu, nayo ni ndoo al-mumtaliatu ma'an, iliyojaa maji. Wakadhalika dhanub, na dhanub vile vile ni ndoo iliyojaa maji. Lakini tunasema hizi aghlabu zilikuwa zimetengenezwa kwa mbao kwa wakati ule. Wa an Anas radhiallahu anhu an nabi sallam qal yassiru wala tu'assiru washiru wala tunafiru, muttafaqun alayh. Wepesisheni wala msifanye ugumu, na toeni bishara na msifukuze. Toeni bishara, yani toeni matumaini na msifukuze. Wapeni watu matumaini, wapokeni kwa bashasha, waambieni kuwa mkitubu Mwenyezi Mungu atawakubalia. Usifukuze mtu, mkaribishe mtu. Na hii wala tunafiru wala msifukuze. Sasa yale mambo ya kufukuza watu misikitini nalo ni tatizo. Anza kuna watu wako msikitini, akiingia tu mtu anamtazama kwa macho mpaka anajua kwamba huyu hapa labda sitakiwi msikiti huu kuingia. Dini haifukuzi mtu, dini inakaribisha watu, lakini inawanyoosha na kuwaelekeza cha kufanya.
Kwa hivyo msiwe na misimamo mikali kiasi cha kuwafukuza watu. Kila mtu unamwita kafiri, kila mtu unamtoa, siye hafai. Hivyo sivyo. Na wabashirieni watu, wapeni watu matumaini kwamba unafanya ndivyo, rekebisha hili na hili na hili na hili basi, eh? Lakini huko sala yake yote batil, anasali nini? Hana kitu ule. Hana kitu, unatoa wewe. Mrekebishe tu, mwambie bwana unasali lakini hili na hili na hili naona kama halitakiwi, linalotakiwa hili na hili. Unamfahamisha namna kama hiyo, sio kumfukuza na kuwa mkali juu yake. Muttafaqun. Siku hizi ndo tumepata hayo makundi ya ajabu kabisa. Wao anayefanya dhambi si mgomvi wao, anayefanya thawabu ndo mgomvi wao. Wapelelezeni. Yaani kwa mfano, kamuona Muislamu kavaa kanzu imevuka kisigino, basi anaweza hata salamu asimtolee na salamu anayotoa asimuitikie. Lakini amkuta Sheikh Bob kavaa bukta na kawoshi, ah ustaz salama, asalamu alaykum, mambo vipi, safi. Anakuta huyu alivaa bukta na kawoshi, salamu sawa. Yule alivaa kanzu inakokota haitikii salamu ya yule. Sasa adui yake yupi huyu ambaye anakuja kuswali msikitini? Yule ndo adui yake. Umenifahamu? Huyu mwingine si adui yake. Ramadhani kapita msikiti kasikia watu wasema nashhadu an la ilaha illa Allah. Ah, nini hawa eh? Lakini kapita mara dukani kamkuta mtu anapiga muziki. Asalamu alaykum bwana, salamu bwana, kalamu unayo? Anamuuliza kalamu, hajamkataza kupiga muziki. Lakini yule alisema ashhadu an la ilaha illallah kule tasbih kwa sauti, kamuona hana maana tena, atakata kutizama. Unakuta adui yake anakuwa ni yule anayefanya mambo ya kheri, wakitofautiana kwenye rai na mitazamo. Lakini wanaofanya dhambi si adui wake wala hana habari kabisa ya kushughulika naye. Sasa hili nalo ndio tatizo kubwa katika dawa. Tunakuja kwenye tabia za Kiyahudi, ba'suhum bainahum shadidun tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Vita vyao wenyewe kwa wenyewe ndio vikali kuliko vita vya wao na watu wengine, na utawazani wako pamoja, kumbe nyoyo zao ziko mbali mbali. Sivyo? Turudi kwenye mistari, tuheshimiane, tuthaminiane, tukosoane, turekebishane kistaarabu.